Kesi ya kupinga wakurugenzi wa halmashauri kusimamia uchaguzi kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imepangwa kutolewa uamuzi Juni 13 ya mwaka 2023 katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu. Itakumbukwa kesi hiyo inatokana na mwanaharakati wa katiba Bob Wangwe akishirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kufungua kesi hiyo kupinga wakurugenzi hao wa halmashauri kusimamia uchaguzi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mahakama hiyo yenye makao makuu yake jijini Arusha nchini Tanzania, imeeleza kuwa shauri hilo uamuzi wake utatolewa Juni 13 ya mwaka huu kuanzia saa 4 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Mei 24 mwaka 2019, Mahakama Kuu ilifuta sheria iliyokuwa inawapa wakurugenzi hao mamlaka ya kuwa wasimamizi wa uchaguzi, lakini Oktoba 17 ya mwaka huo huo Mahakama ya Rufani ikatengua uamuzi huo. Mahakama Kuu katika hukumu yake iliyotolewa na jopo la majaji watatu akiwemo Dr. Atuganile Ngwala, Dr. Bernard Masudi na Firmin Matogolo ilibatilisha kifungu cha 7(1) cha sheria ya uchaguzi kinachoipa mamlaka NEC kuwateua wakurugenzi wa majiji, manispaa na miji kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Kesi ilikuwa inapinga baadhi ya vifungu vya Tume ya Uchaguzi NEC vinakinzana na katiba, hasa ibara ya 74 ibara ndogo ya 14 ambayo inasema kwamba tume ya uchaguzi inatakiwa kuwa huru, isifungamane na vyama vya siasa, lakini wale makada wa CCM ndio ambao wanateuliwa kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Ni nukuu ya Bob Wangwe juu ya kesi hiyo ya kupinga wakurugenzi wa halmashauri kusimamia uchaguzi. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za kimahakama. Bobu ameeleza zaidi haya.
Kimsingi hili ni shauri ambalo linahusu wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ina vifungu ambavyo vinatoa ruhusa kwa wakurugenzi wa halmashauri kusimamia chaguzi. Sasa wapo baadhi ya wakurugenzi, sehemu namba kubwa sana ya wakurugenzi ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi ambacho pia huwa kinashiriki katika uchaguzi. Kwa hiyo tuliwahi kufungua kesi hii Mahakama Kuu, na Mahakama Kuu ya Tanzania ikawa imekubaliana na sisi kwamba yapo mapungufu katika sheria ya taifa ya uchaguzi kwa kutokuwepo na safeguards au vizuizi vya watu hawa kuwa wasimamizi wa uchaguzi ili hali wana mrengo wa kisiasa. Na tukawa tumeshinda hiyo kesi, lakini wenzetu upande wa mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na tume ya uchaguzi walikata rufaa kwenda Mahakama Kuu ya Rufani, na Mahakama Kuu ya Rufani ikawa imekubaliana na maombi yao kwa hoja ambazo wengi tunazifahamu na wengi tuliona kwamba hazikuwa na mashiko ya kutosha. Kwa mfano kusema kwamba hata kama ni makada waendelee kusimamia uchaguzi kwa sababu kabla ya kusimamia uchaguzi huwa wanakula kiapo kukana ukada wao. Sisi tuliona kwamba sio sahihi kwa sababu ukichukulia mfano hata majaji wenyewe, mahakimu huwa wanakula viapo ambavyo ni viapo ambavyo ni vizito kuliko hivi viapo vya kusimamia uchaguzi, lakini hawawezi kusimamia kesi ambazo wana maslahi nazo, kesi ambazo ndugu zao au wake zao, marafiki zao wanahusika. Hawezi kuwa majaji. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kwamba kuna viapo, lakini ile hali ya kwamba kuna maslahi katika kesi kwa namna moja au nyingine inaweza ikaathiri utendaji wao au maamuzi yao.